Jijini Dar es Salaam, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mwigulu Nchemba ameiagiza Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA kuandaa mpango maalum utakaowarahisishia watu mbalimbali kuwa na kitambulisho kimoja cha taifa ambacho kitajumuisha masuala mbalimbali ikiwemo mahala alipozaliwa hadi anapofanyia kazi. Sangu Joseph anaarifu.
Waziri Nchemba ametoa agizo hilo akiwa katika ziara ya kikazi katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, ambako alitembelea eneo linalotarajiwa kuwa ofisi za makao makuu ya mamlaka hiyo na kusema kuwa Watanzania wengi hulazimika kutembea na vitambulisho zaidi ya kimoja, hali inayosababishia usumbufu mara kwa mara. Amesema kuwa kwa hali ya sasa ilivyo, baadhi ya Watanzania wamekuwa wakidanganya umri wao ili kutimiza baadhi ya mahitaji yao binafsi, huku wengine wakitiwa hatiani kuhusiana na uraia wao, hususan inapofikia wakati wa chaguzi mbalimbali.
Hii database na jengo lililojengwa linakidhi haya mahitaji yote ambayo Mtanzania akishakuwa na kitambulisho hicho, kila atakapoulizwa kama yule anayemuuliza naye yuko kwenye mfumo wa kielektroniki atajua taarifa zote. Kama ni ya driving atajua, na anajua hata alishafanya makosa mangapi.
Utaratibu wa kuhamisha taarifa na vifaa vya uzalishaji vitambulisho vya taifa ili vianze kuzalishiwa katika mkoa wa Pwani. Kama sema huu ni mkoa wa viwanda, basi kiwanda vivyo cha kuzalisha vitambulisho vya taifa kinakuja hapa.
Waziri Nchemba pia alitembelea ofisi za uhamiaji makao makuu kanda ya Pwani na kuwataka kuwafuatilia wageni mbalimbali wanaoingia kwenye eneo hilo sambamba na kuwashirikisha wananchi katika masuala ya usalama wa maeneo hayo.
Tulikuwa tunaomba tutafutiwe boti kwa maana ya ulinzi sehemu ya pwani. Boti vile vile tukipewa hata binocular, zile kamera za kuona mbali, tunapofanya patrol tunaweza kusaidia walau kuwatambua wanapokuwa mbali. Lakini kwa hali ilivyo sasa hivi hatuna uwezo wa kukabiliana nao. Uwezo tunaokabiliana nao ni kujipanga, kwa maana tumehamasisha wananchi na askari wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla ambao tunashirikiana nao pamoja na wananchi kututolea taarifa mara wanapoona kuna wageni ambao hawatambui, wanatoa taarifa, na hapo na sisi tunapata fursa ya kuweza kwenda kuwakamata na kuchukua hatua ya kuwafikisha mahakamani.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.